Kutoruhusu ujenzi wowote hadi pale watapewa fidia ya kuridhisha.
Juzi kweli tuliitwa huko ofisini, kufika huko nikafanya kwamba na huyo mama wa NLC saini hapa, nikamuuliza ni saini nini hapa na mimi sijui. Akaniambia saini, ukitoka huko nje utaenda ambiwa pesa yako.
Wanasema kuwa japo walikubali mradi huo kama njia mojawapo ya kupigana na umaskini kupitia kilimo, fidia yake ni ya kutoa moyo.
Wa analyze ikiwa itawezekana, wa analyze ya kwamba mnazi utalipwa pesa kadhaa, kama ni mkorosho utalipwa pesa kadhaa, ikiwa ni shamba pesa kadhaa, so that mwathiriwa atajua anafanya calculations zake, hata kama ni za kawaida, ajue ya kwamba mimi naondoka, lakini najua ya kwamba hapa niko na kadiria pesa kadhaa.
Mwakilishi wa kike katika bunge la taifa kaunti ya Kwale, Zuleikha Hassan, anasema kuwa alizungumzia bungeni swala hilo na tume ya kitaifa ya ardhi ikaagizwa kufika bungeni, ila hilo halijatimia hadi sasa. Anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati.
Tukifungua bunge itakuwa mwezi wa pili, itakuwa haya mambo yameshaisha, manake wametangaza kuwa wananchi watawalipa hii Disemba. Imagine Mheshimiwa Rais, kutoka tarehe 14 tu Disemba juzi tu ndo hawa wananchi wanajua wanalipwa ngapi, na kufikia Januari wanatakikana wawe wameondoka, wanalipwa na wameondoka, na wanalipwa pesa chache. Mheshimiwa Rais, hili jambo, hii shida, wananchi wa Kwale County wanaangamizwa.
Juhudi zetu za kutaka kupata habari zaidi kuhusiana na fidia kutoka kwa tume ya kitaifa ya ardhi hazikufua dafu. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Kwingineko, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris amewataka Wakenya kuishi kwa amani bila kubaguana kwa misingi ya kikabila au matabaka. Passaris amesema kuwa wananchi wanatakiwa kuwa macho zaidi.